Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Ndio chemba pekee inayokuletea info kali zilizo hapa upande wa 255 kimesha Tanzania, lakini bado pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tunakuletea zile habari za michezo zilizo hapa ni Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia na historia na mambo ya michezo kuhusu wachezaji na mambo mengine. Tutaanza na habari hii kwamba goalkeeper wa Young African Farouk Shikalo kilichomtokea utashangaa. Utashangaa vipi? Ni kwamba kuna hizi mechi za hivi awali hivi ambazo zimechezwa timu hiyo na timu nyingine katika season mbalimbali, ni kwamba goalkeeper huyo hajaonekana kwenye hadi benchi la ufundi. Sababu kubwa ni kwamba golikipa huyu kuna sababu ambazo zipo hapo zinazosababisha usimuone kwenye michezo mbalimbali. Ikiwemo siku ya jana kulikuwa kuna mchezo wa Klabu Bingwa Afrika hatua za mwanzo. Timu ya Young African ilikuwa uwanja wa Taifa dhidi ya timu kutokea huko Botswana, timu ya Township Rollers. Mchezo huo umemalizika ikiwa ni suluhu ya bao 1-1. Lakini golikipa huyu ambaye ni namba 1 kwa timu ya Young African hatumiwi, lakini anatumika golikipa namba 2 ambaye ni Metacha Mnata. Sababu kubwa zimeelezwa kwamba golikipa huyu hana leseni ya kutumikia klabu hiyo. Hiyo ndo sababu kubwa ambayo inasababisha golikipa huyu hatari zaidi kutokea Kenya kuto kumuona kwenye mechi mbalimbali za Yanga hivi karibuni. Huenda akakosa hata michezo mingine kama leseni yake itakuwa mambo yake ya kushughulikiwa leseni hiyo yatakuwa hayajakamilika. Ikumbuke kwamba wachezaji ambao wanatokea nchi za nje ya Tanzania wakija Tanzania mpaka wawe wana leseni zinazofanya watumikie klabu hizo. Ndiyo sababu inayofanya Farouk Shikalo kwa sasa usimuone uwanjani. Goalkeeper namba 1 wa Young ambaye alitokea timu ya Bandari FC ya nchini Kenya kwa msimu huu wa 2019 2020. Hapo kuna picha ikimuonyesha Farouk Shikalo ambaye ni golikipa huyo wa Young African akiwa jukwani baada ya kukosa leseni ya kutumikia klabu hiyo dhidi ya Township Rollers, mechi ambayo ilichezeka mishara ya jana saa 12 jioni kwenye hatua za mwanzo katika kombe la Klabu Bingwa Afrika. Kwa habari hii unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Je, Yanga watapata athari gani baada ya kukosa golikipa huyo kwenye hizi hatua za mwanzoni katika ligi kuu Tanzania bara, lakini bado pia na katika kombe la Klabu Bingwa Afrika? Kwenye uwanja wako kujidai kwenye upande wa comment, ndio uwanja wa kutupa majibu ya kile ambacho unahisi kitatokea hapo baadaye. Kama bado hujasubscribe, subscribe now. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HA WMAD, na siku moja kabisa unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Yamadi Sports.